Comfortable nyumbani mwa Bwana tunapoendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa ajili ya matangazo ambayo yamepita, lakini niongezee tangazo moja tofauti na yale mengine nitakayokwenda kuzungumza kwamba kesho tarehe 6 mpaka tarehe 10 tunaanza mfungo wetu wa siku 5 kwa ajili ya kuombea nchi yetu na taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akupe huo mzigo. Kila jioni kuanzia saa 9:30 10 pale tutakuwa tuko mahali hapa kuomba. Hayo masaa mengine watakaokuwa kazini wataombea kazini, nyumbani wataombea nyumbani, tutakaokuwa hapa tutaombea hapa, lakini jioni lazima tukusanyike wote hapa kwa ajili ya kuombea nchi yetu na viongozi wetu. Mungu anatutaka tufanye hivyo, neno lake linatutaka tufanye hivyo. Viongozi wa taifa hili hawawezi bila kushikiliwa na Mungu aliye hai. Amani ya taifa hili isipokuwepo, ikitoweka, sisi hatutaweza kumwabudu Mungu kwa uhuru. Kwa hiyo ninawaomba niwatie shime wote, jinyime iko chakula, tumlilie Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Glory be to God. Nawaambiaga watu wangu hapa, Mungu ana makusudi. Hakukuumba wewe kuwa Mkenya wala Mganda wala Mmalawi, amekuumba wewe kuwa Mtanzania. Lia kwa ajili ya nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi kama watu wa Mungu tusibaki kulaumu laumu tu na kuchukia watu, hapana. Tutimize wajibu wetu wa kuliombea taifa letu na viongozi wetu. Haleluya. Amen. Basi nikiwa nimeliweka hilo sawa, kabla sijaendelea zaidi, nitoe nafasi chache za ushuhuda. Na ya kwanza itakwenda kwa John Peter Undole au Beauty. Aliniambia, baba, katika tukio hili na mimi nina ushuhuda, at least niseme kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Beauty, karibu kwa neno la ushuhuda. Makofi kwake. Kupanda hapa juu kidogo na kuruhusu leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beauty Peter Undole.
Weka maiki yako vizuri watu wakusikie vizuri. Yes.
Kwa majina naitwa Beauty Peter Undole. Napenda kumshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa kusimama hapa mbele yenu. Kitu ambacho nataka kuongea ni kumshukuru Mungu kwa miaka mitatu ambayo ametufikisha hapa, si kwa nguvu zetu bali ni kwa neema ya Mungu. Na pia nakumbuka hata kipindi cha nyuma tulikuwa tumeanza kanisa tukiwa wachache sana, na hapa tulipofika namshukuru Mungu hata kwa hivi ambavyo tupo. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ambayo baba mchungaji anatupa, yananigusa sana moyo wangu. Hata na nyewe pia naamini pia nawagusa, lakini kitu ambacho mimi kimenigusa sana ni kuhusu fungu la 10. Nilikuwa nikisisitiza sana na babangu kuhusu fungu la 10. Na napenda kumshukuru Mungu, na pia kitu kingine napenda kuwashukuru madada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu. Tuzidi kushikamana, tuzidi kudumisha upendo na tuzidi kuikuza huduma yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnaona najizaa, nimejizaa mwenyewe eh? Si mhubiri wa kesho huyu. Bwana akubariki mwanangu, Mungu akubariki sana, akutunze, akulinde, ya akupe kila neema unayohitaji. Amen. Basi wa pili, mchungaji wetu Reverend Ernest, welcome for a testimony for a few minutes.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Oh, put your hands together for Jesus. Let's put our hands together for Jesus. Hallelujah. I am very happy and grateful to God today
Ana furaha na shukrani kubwa mbele za Mungu leo
When you come to a country where the people are loving,
Unapokuja kwenye nchi ambayo watu wana upendo,
you don't see them say it with their mouth, but you see them in action.
huwezi kuona wao wakiongea hivyo kwa maneno, lakini unaona matendo yao yenye upendo.
When I entered into this country, Tanzania,
Alipoingia katika nchi hii ya Tanzania,
one thing that has made me to be happy every day
kitu kimoja wapo kilichomfanya awe na furaha kila siku ni upendo wa Tanzania.
is the love of Tanzanians. That is the love of Tanzanians.
Upendo wa Tanzania.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm Reverend Ernest Quayson
Yeye anaitwa Reverend Ernest Quayson kutoka Ghana.
from Ghana. I arrived in this country almost 1 year now.
Tangu amefika hapa nchini yapata sasa mwaka mmoja.
In my country,
Katika nchi yake alikotoka Ghana,
they said wherever you go, if you don't have people behind you,
wanasema popote utakapokwenda, kama huna watu nyuma wa kukusupport,
if you don't have elders in your house,
kama huna watu wakubwa nyumbani, wazee, wewe mambo yako yamekwisha.
then you are finished. But thank God I have a reverend like this.
Lakini nashukuru kwamba ninaye mchungaji kama huyu.
Hallelujah. And thank God I have people like you here.
Namshukuru Mungu kwamba nina watu kama nyinyi.
I want to testify just in 2 minutes.
Nataka kutoa ushuhuda kwa dakika mbili tu.
First of all, we give glory to God
Kwanza tunampa Mungu utukufu wote
for the mighty works he is doing in Potter's Church.
kwa kazi kubwa anayofanya kwenye kanisa la Potters.
And I also want to thank God so much
Lakini pia nataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya mchungaji wetu Peter Undole, mama na familia,
for the life of our Reverend Peter Undole, the mother and the family, the church leadership,
uongozi wa kanisa, kwaya,
the choir, students from the university,
wanafunzi wa university, mtumishi wa Mungu hapa na nyinyi wengine wote.
our Reverend seated here, and all of you. If you're happy with me, put your hands together for Jesus. Put your hands together. Put your hands together. Put your hands together for Jesus. Hallelujah. Potter's Church is a wonderful church.
Kanisa la Potters ni kanisa la ajabu.
I say it's a wonderful church because
Nasema ni kanisa la ajabu kwa sababu
every wonderful church has three characters.
kila kanisa la ajabu lililo zuri lina tabia tatu.
Number one, the character of soul winning.
Na kwa moja, ile tabia ya kuvuna roho.
Any good church you go,
Kanisa lolote unalokwenda, kanisa lolote unaloingia, baada ya mwezi mmoja,
or any church you enter, after 1 month, if you don't hear about salvation message,
kama husikii ujumbe wa wokovu,
run away from that church.
kimbia
Run away from that church.
kutoka kwa kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
When I came here, I realized that the centrality of the gospel here
Nilipokuja hapa nilifahamu kwamba kiini cha injili hapa ni kuandaa roho za watu.
is preparing souls for heaven. So you are at the right place.
Kwa hiyo uko mahali sahihi.
You are at the right place.
Uko mahali sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
So Potter's Church is a church
Kwa hiyo kanisa la Potters ni kanisa linaloandaa watu kwa kwenda mbinguni.
preparing souls for heaven. That is the first testimony.
Hiyo ni ushuhuda wa kwanza.
Number two, every church that the Lord Jesus is in it,
Jambo la pili, kila kanisa ambalo Yesu Kristo yuko ndani yake,
you will see unity of mind.
utaona umoja wa nia,
You will see unity of purpose.
utaona umoja wa makusudi.
Since I came here,
Tangu nilipokuja hapa
I have never seen leaders fighting.
sijaona viongozi wakigombana,
I have not even seen Sunday school children fighting.
sijaona watoto wakigombana.
Put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. So this is the second testimony.
Na huu ni ushuhuda wa pili, kwamba kanisa limekuwa moja, kwamba kanisa limekuwa moja.
The church is one. I said the church is one. The Bible says in the book of Acts chapter 2 verse 46.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kwamba wale watu walikuwa pamoja, walikusanyika pamoja, walimega mkate pamoja, walitoa vitu vyao pamoja, walikuwa wameungana pamoja.
It said, for the people were one. They gathered together. They break bread together. They give out things together. They were united together. Since I came here, it is because of unity.
Tangu nilipokuja hapa ni kwa sababu ya umoja.
You can all see all the development.
Unaweza kuona haya,
Somebody, you can see all the development here.
unaweza kuona maendeleo mambo ya ajabu.
Wonderful things. Hallelujah.
Haleluya.
The third characteristic of a good church
Tabia ya tatu ya kanisa ambalo ni bora na zuri
is spiritual development.
Ni kuendelea au kunawiri au kustawi kwa hali ya roho.
The Bible says Jesus grew
Biblia inasema Yesu aliongezeka, aliongezeka kimo, kiroho, na alipata kibali na neema.
physically, spiritually, and he had favor. This church is growing
Hili kanisa linakuwa,
physically. You can see the tiles.
unaona katika hali ya uhalisia, unaweza kuona tiles, unaweza ukaona viti, unaweza ukaona maendeleo, lakini kiroho
You can see the chairs. You can see the development. And spiritually, you can see the young pastors
unaweza ukaona vijana wachungaji wadogo hapa.
with the young pastors all surrounding the church.
Unaona wachungaji sisi tumezunguka kanisa.
You can see the university students, these young pastors here.
Unaweza ukaona hapa wanafunzi wa chuo kikuu.
You can see the choir ministry.
Unaweza ukaona kwaya.
These are signs of growth.
Hii ni ishara ya ukuaji wa kanisa.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
You are at the right place.
Mko mahali sahihi.
God bless Pastor so much.
Asante sana, Mungu akubariki.
We are at the right place.
Amen, amen. Tuko mahali sahihi.
But Potter's Church
Potter's Church, kanisa la Potters
is 3 years old.
ni lina umri wa miaka
Hip, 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 hip. Hooray.
ule.
Happy birthday to you.
Aha.
Happy birthday to you.
Come on.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now?
3, 4, una.
How old are you? Like this. 3. How old are you now? How old are you? May God bless you. May God bless you now.
Hey.
May God bless you now.
Hey.
May God bless Potter's Church now. May God bless you now. Hip, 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 hip. Hooray! God bless you.
Hamjaipata bado. Pi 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 pi. Nikisema hivi mnasema hure, bado hamjaipata. Pi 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 pi. Bado haijakaa vizuri. Pi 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 pi. Yes, glory be to God. Amen. God bless you. Thank you very, very, very much, Reverend Ernest. God bless you so much. We are so much blessed to have you here. Your presence has made us feel like, oh, my brother, we love you. Karibu sana, sana, sana. Yes, since you entered here, it has been all the blessings. We value, we cherish you. Karibu sana. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Ndugu zangu, nina mambo machache tu ya kusema. Wengine hawaifahamu Potters na wala hawajui Potters ni kitu gani. Kwa nini Potters? Maana yake nini? Labda niseme tu kwamba kuna msemo watu wanasema no pain no gain, si ndio jamani? Kama hakuna maumivu, hakuna kitu chochote kizuri kinachoweza kuzaliwa. Naweza nikasema kwamba hata wamama Mungu aliyowapa neema ya kutuzaa sisi, wamezaa. Mamangu yuko hapa, nitawatambulisha baadaye, amezaa mtoto mzuri kama mimi, lakini kwa maumivu makubwa. Alilia, alilalamika, alihangaika, lakini akazaa mtoto mzuri. Bwana asifiwe. Nataka kusema hata kuzaliwa kwa Potters kulikuwa ni kwa maumivu makubwa. Ndiyo maana kitu kizuri kimeweza kuzaliwa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wokovu leo tunauona mzuri, ulizaliwa kwa maumivu makubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii tunaposherehekea miaka mitatu, nasikia machozi moyoni mwangu kwa sababu imekuwa ni miaka mitatu ya neema ya Mungu, miaka mitatu iliyojaa uaminifu wa Mungu, miaka mitatu iliyojaa huruma za Mungu, miaka mitatu iliyojaa uaminifu wa Mungu, miaka mitatu iliyojaa nguvu za Mungu, miaka mitatu iliyojaa kila utajiri wa Mungu aliye hai. Ni miaka mitatu yenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari hii wakati ninaianza, Mungu alinipa mimi mimba. Alinipa mimba ya mtoto anaitwa Potters. Waliokuwa wameangalia status yangu siku ya jana na juzi, niliweka picha kutoka nilipoanza. Ilikuwa ni mimi, Mungu na wale walioona greda lilikuwa liko hapa. Lilikuwa greda, palikuwa dereva, greda, mimi na Mungu peke yetu ndio tuliokuwa kwenye kiwanja hiki. Mungu alikuwa ameweka mimba ndani yangu kwa maumivu makubwa. Waliona wengine ile picha iliyofuata pili kwa wana gari limeshusha mbao hapa. Baadaye jengo hili likaendelea. Baadaye unajua hata unapozaa mtoto mama anazaa leba peke yake, alafu wanaanza kuita house girl wa kumsaidia kutunza nani. Ndio baadaye wakaja, Mungu akaleta watu wengine wa kumtunza huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipata upinzani kubwa, wengine walishindwa kutuelewa, wengine walitupinga hadharani, wengine walitudhihaki. Unajua unapokuwa na mimba watu wanasema wanataka kujua sana kwanza huyo mwenye mimba ni nani? Baba ya mtoto ni nani? Wanataka kujua. Huyo mimba kachukua tu barabarani huko, hana mume wewe. Lakini ukiacha hilo, wanataka kuona mtoto atakayezaliwa ni wa aina gani. Kwa hiyo nilipokuwa na hiyo mimba, watu walikuwa wanasema kweli huyo kaitwa kajiita, huyo ana Mungu kweli huyo, tutaona kitakachozaliwa. Mimi na tumbo langu tu jamani, Potters na tumbo langu nahangaika. Tunajua mama mjamzito hata mate hawezi kutema, vinatemea pembeni namna hii. Na mimi ndivyo ilivyokuwa, nahangaika. Lakini wapo watu walionielewa wakanitia moyo. Wapo watu ambao hawakunielewa by then, lakini kwa miaka mitatu hii naamini huko waliko wanaanza kuelewa. Glory be to God. Kwamba hakika mimba ile ilikuwa ni ya Mungu aliye hai, na mtoto aliyezaliwa ni mtoto mwenye karakta za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa neno hili Mungu ameliweka moyoni mwangu sana. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu. Biblia ya Kiingereza inasema our competence, our sufficiency, uwezo wetu wa kufanya mambo hapa unatoka kwa Mungu, comes from God. Our competence, our sufficiency comes from God. Nothing more, nothing less. Ndani ya miaka mitatu, sio kwamba tunatosha sisi wenyewe kujisifu kwa jambo lolote, kwamba tumefanya, kwamba tumeweza, kwamba hapana. Sisi hatuna budi kupungua ili yeye aongezeke. Glory be to God. Uongezeke Bwana, kwa sababu ametuwezesha, sio kwa nguvu zetu kabisa. Hata kama ulitoa pesa, hata kama ulitoa nguvu zako, ni Mungu. Mungu alinihumble sana, alinyenyekeza sana, kaniambia Undole, huna chochote cha kujivunia. Hiyo mimba niliyoweka kwako ningeweza kuweka kwa mtu yoyote. Hicho ambacho nimekupa heshima ya kufanya angeweza kufanya mtu yoyote. Shuka chini, usijivune kwa mtu yoyote. Nikaambia Baba, niko tayari kunyenyekea. Mimi ni mtumwa, nimefanya tu na nitaendelea kufanya kile unachoniagiza. Ni mtumwa nisiye na faida kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2022 ni siku yetu ya kumshukuru Mungu kwa safari yetu ya kihuduma ya miaka mitatu. Kama nilivyosema, imekuwa miaka mitatu full of grace, miaka mitatu iliyoshiba wema na rehema za Mungu wetu. Huduma hii tulianza rasmi kabisa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2019 tukiwa watu tusiozidi 10, familia kama 2 3, watu tusiozidi 10.
Lakini leo kwa neema ya Mungu tunamshukuru kwamba tuko familia zaidi ya zile mbili. Ni kwa neema tu ya Mungu aliye hai tumeweza kutengeneza idara ya vijana. Kwa neema ya Mungu iko mwenyekiti wa vijana yuko hapa, Bwana Gerard, naweza kunyosha mkono. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini tumeweza kuunda idara ya wakina mama. Mwenyekiti wa wakina mama yuko huko anajaribu kuwaandalia chochote kitu. Lakini tunayo timu ya uongozi wa kanisa hili. Baadhi ya viongozi wangu wako hapa, mnaweza mkanyosha mkono mahali mliko, na mzee Denyeka na wengine, asante. Lakini tumeunda recently idara ya watoto kwa maana ya Sunday School iko hapa. Lakini tuna hiyo praise and worship team na kwaya ambazo kwa neema ya Mungu zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tu kuwakumbusha wana Potters wote na marafiki zetu wote wa Potters kwamba neno hili Potters limetoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Apota ni mfinyanzi kwa Kiswahili, ni mtu anayefinyanga kama ni vyungu au nini, ndio pota. Sasa Mungu, nakupa historia tu ujue, ni vizuri sana kujua. Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, go to the potter's house, nenda ukaangalie anachofanya, alafu baadaye nitakwambia kile ninachotaka nikwambie. Yeremia akaenda akaona mfinyanzi ametengeneza chombo, alafu akaona kama kile chombo ni kimekaa ovyo ovyo, akakiharibu, akakitengeneza chombo kingine kwa makusudi yake yeye, kadiri alivyopenda yeye. Baada ya hapo Yeremia alivyokuwa tayari, Mungu akamwambia, umeona? Yeremia akamwambia nimeona. Akamwambia, mimi Mungu ni kama huyo mfinyanzi, na ninyi nyumba ya Israeli ni kama udongo kwenye mikono yangu. Haijalishi mmekuwa wabaya kiasi gani, mimi naweza kuwavunja vunja nikawaumba tena kwenye mikono yangu. Glory be to God. Ndiyo mimba aliyonipa Mungu kwamba Undole, nataka uweke huduma ambapo watu wangu nitawavunja vunja na kuwatengeneza. Walikuwa kwenye ndoa zilizoharibika, wakikaa mikononi mwangu nitawatengeneza ndoa zao zitakuwa imara. Ni vijana wasiojielewa wanaokwenda ovyo ovyo, wakikaa kwenye mikono yangu nitawatengeneza kuwa vyombo vya kufaa. Ni wasichana wasiojielewa, wakikaa kwenye mikono yangu nitawafinyanga. Kwa hiyo hapa ni mahali pa kufinyangwa, ni mahali pa kutengenezwa. Mimi mchungaji wenu mpaka kesho, Mungu anaendelea kunifinyanga kiburi changu, uovu wangu, majivuno yangu, namna ninavyotazama mambo, fikra zangu, namna ya kumtolea Mungu kwangu, mahusiano yangu na watu, bado Mungu ananifinyanga na kunitengeneza. Sijafika mimi, nina mapungufu mengi tu, lakini na wewe uliopo, uwe mgeni uwe mwenyeji, kumbuka ya kwamba Mungu anataka ukae kwenye mikono yake kama udongo ili akufinyange. Nje ya mikono ya Mungu huwezi kufinyangwa. Huwezi kufinyangwa. Jichukulie wewe ni udongo na jiweke kwenye mikono ya Mungu aliye hai, ili Mungu aweze kukutengeneza. Bwana asifiwe sana. Nitumie fursa hii kusema kwamba sisi wote ambao tumetangulia kwa miaka hii mitatu sio bora sana kuliko hao watakaokuja. Yote tuliyoyafanya tumeyafanya kwa utukufu wa Mungu. Mungu aliona vema kututanguliza sisi kwa ajili ya kuwapokea wengine wanaokuja. Kumbuka, business tulionayo ni kujenga mwili wa Kristo na si vinginevyo. Hatujengi kanisa la mtu, hatujengi taasisi ya mtu. Ndio maana husikii mahali popote wakisema kanisa la mchungaji Undole. Kama unasikia ni makanisa mengine. Hapa tunasema tuna Potter's Church.
Jina la mchungaji halijulikani, linajulikana jina la kanisa, Potter's Church, kwa sababu ni kanisa la Kristo. Wala kwenye kibao kule hujaona picha yangu mimi. Hakuna, na haitakaa hata siku moja, kwa sababu tunatengeneza mwili wa Kristo na si mwili wa mtu awaye yoyote. Glory be to God. Kwa hiyo ninyi mliopata neema ya kuwa hapa kwa miaka mitatu ya kwanza, jiandaeni kuwapokea wenzenu wengine wengi. Mungu ataleta watu wengi wenye vipawa mbalimbali, msiwafukuze, kwa sababu kuna tendency ya kuona sisi ndio tulioanza, sisi ndio tuliofika. Ni neema, tuna heshima Mungu aliyokupa. Angeweza kumchukua mtu mwingine yoyote kuanzisha na usingekuwa wewe. Kwa hiyo yoyote atakayekuja ana kipawa, mwambie njoo, tupe mkono wa shirika, tuujenge mwili wa Kristo, tusonge mbele. Siku zimekwisha, tuna siku chache sana. Kristo karibu anarudi. Mwanangu ameongea maneno mazito sana, tupendane. Haya maneno ameyapata wapi? Ameona kwa baba yake. Baba yake ni mtu mwenye upendo. Sibagui mtu mimi. Aliye nacho asiye nacho, anajua hajui, amesoma hajasoma, mbaya unayemuona wewe ni mzuri, Mungu amenipa kutengeneza watu wake. Glory be to God. Kama alivyo baba yenu, na nyinyi chukueni tabia za baba yenu. Amen. Bwana asifiwe sana. Niende kwa haraka haraka, sijaanza kuhubiri hapa, mahubiri yanakuja. Mwambie jirani yako mchungaji hajaanza kuhubiri. Nakupa tu historia kidogo uweze kuelewelewa Potters ni kitu gani. Mahubiri bado. Maono yetu au wanasema ile vision ni kuona watu wakirejea kwa Bwana Mungu wao. Ile Luka sura ya kwanza mstari wa 16 anasema na yule mtoto atawarejeza watu kwa Bwana Mungu wao. Maono Mungu aliyotupa ni kuwafanya watu warejee, sio kwenye dini zao, sio kwenye makanisa, warejee kwa Bwana Mungu wao. Unaweza ukawa kanisani lakini ukawa nje ya Yesu Kristo. Mission Mungu aliyotupa ni ya kuwafanya watu warejee kwa Bwana Mungu wao. Lakini mission yetu, unajua kuna vision, wasomi wanajua vision na mission. Mission yetu ni kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, ili kujenga mwili wa Kristo. Hatuna business nyingine. Hatuna business nyingine. Ndio maana Mungu anatubadilisha tabia, ili tuwakamilishe watakatifu. Ndio maana neno linahubiriwa hapa. Hatuna mafuta ya upako, hatuna sijui keki ya upako. Hapa ni neno, neno linalokutengeneza. Neno linalokutengeneza, kukukamilisha wewe mteule ili ufanye kazi ya huduma. Huwezi kufanya huduma kama hujakamilishwa. Ndio maana linahubiriwa neno ili ukamilike, ufanye huduma vizuri, na kwa kufanya huduma mwili wa Kristo upate kujengwa. Hatujakamilika, hatujafanya huduma. Hatujafanya huduma, hatujajenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo, hiyo ndiyo mission yetu. Lakini kuna values, core values, mambo ya msingi yanayotupelekea tufikie mission na vision yetu. Mambo tunayoyaishi, values, core values, mambo ya thamani. La kwanza ni neno la Mungu, kuliishi neno. Hilo hatuna mchezo nalo. Hatuna mchezo nalo. Tunajifunza na tunaweka bidii yote katika kujifunza neno la Bwana. Mimi niko hivyo, watoto wangu nawaona wengine wanafuata njia yangu. Kimpa neno anakuchambulia neno mpaka unasema yes, hii ndio nataka. Neno hakuna bla bla hapa, story story hakuna. Ukipewa madhabahu unaitendea kazi, unaitendea heshima madhabahu kwa kulihubiri neno na sio bla bla. Lakini la pili ni maombi. Nawaambiaga watoto wangu tutaomba mpaka tunuke maombi. Kila Jumapili tunalisali zima la maombi. Mkristo ambaye haombi sio Mkristo wa type ya kanisa hili. Sio Mkristo wa type wa kanisa hili. Hapa ni maombi. Mifungo ni desturi yetu. Kila mwezi ni desturi yetu. Ni kawaida ya maisha yetu hapa. Core values. Lakini utakatifu ni swala ambalo hatuna mchezo nao. Utakatifu.
Tunausema kwa nguvu zote, na hatutaona haya kumuondoa mtu yoyote ambaye tumejiridhisha beyond reasonable doubt kwamba hana maisha yenye ushuhuda. Hiyo naomba msikie vizuri kabisa. Hatutakuwa na simile, hatutakuwa na woga, hatutakuwa na muhali kumwacha mtu yoyote ambaye tuna hakika anachafua ushuhuda wa kanisa la Mungu. Tutamweka pembeni baada ya kumrekebisha. Tukiona harekebishiki, hatuna sababu ya kwenda na mtu namna hiyo. Lakini value ya nne ni utumishi. Hili ni kanisa linalozalisha watumishi. Tutamtumikia Mungu kwa vipawa vyetu, talenti zetu, usomi wetu, mali zetu, miili yetu, utumishi, utumishi, utumishi. Mambo mengine ni ya ziada. Kama kuna kitu kilichotuweka duniani ni kwa ajili ya utumishi. Uwe mwanasiasa, uwe sijui nani, uwe sijui daktari, huko huko Mungu ametuita tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la mwisho ni upendo. Hatuwezi kuyafanya hayo yote kama tunachukiana. Unamuona mwenzako unamchukia chukia. Tunawezaje kufanya mambo hayo kwa ajili ya Mungu? Chuki sio sehemu ya kanisa hili. Na kama utakuwa kila siku moyo wako umejaa chuki dhidi ya watu, basi wewe huna muda mrefu utajiengua, kwa sababu hapa sio mahali pako. Hapa sio mahali pa kudhihirisha chuki kwa namna iwayo yote. Hapa ni mahali pa kudhihirisha upendo, ili watu waweze kufikia malengo yao, waweze kufikia ndoto zao katika kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndugu zangu, nirudie maneno niliyosema mwaka jana kwenye birthday yetu kwamba mwaka huu ni mwaka wa 20 katika huduma ya kichungaji. Nimechunga kanisa, huu ni mwaka wangu wa 20. Kwa hiyo siko mahali hapa kubahatisha au kupapasa papasa. Najua ninachokifanya. Najua ninachokifanya. Na ndani ya miaka 20 nimejifunza mambo mengi, lakini kuna mambo matatu muhimu sana yashike kuhusiana na watu. Nimejifunza kwamba wako watu wanaoweza kukuingiza au kukusababishia matatizo au wakati mgumu katika maisha, wanakutumbukiza tumbua kwenye matatizo. Ndio furaha yao, waone unateseka, waone unahangaika. Aina hiyo ya kwanza ya watu wako kanisani na nje ya kanisa. Yaani yeye furaha yake ni kuona wewe unalia, furaha yake ni kuona wewe ufanikiwi, umeingia kwenye matatizo. Hilo kundi la kwanza la watu. Kundi la pili la watu ni wale wanaokuacha, wanakukimbia wakati wa shida, wakati uko katika nyakati ngumu, vipindi vigumu, wanakukimbia. Hawana msaada. Sema yeye, tumuone atafanyaje, tumuone atatokaje. Aina ya pili ya watu. Lakini aina ya tatu ya watu ni watu wanaokusaidia, wanaokutia moyo wakati unapita kwenye nyakati ngumu na nyakati za matatizo. Wanasema tutapita pamoja. Watu wa aina hiyo nimewaona wakinitia moyo, wakinisaidia, wakisimama pamoja na mimi. Kama hujakutana na makundi hayo matatu ya watu, bado hujaanza kuishi. Bado hujaanza kuishi. Lakini hilo kundi la kwanza na kundi la pili na la tatu, wote hao wamenifundisha. Wale walioniacha walinifundisha kumtegemea Mungu zaidi kuliko kutegemea wanadamu. Wale walioniingiza kwenye hilo dimbwi, walinifanya nione kwamba Mungu anaweza kukutoa mahali ambapo wewe huwezi kujitoa wewe mwenyewe. Lakini wale walionionyesha kusimama na mimi walinifunulia jinsi upendo wa Mungu ulivyo, kwamba hata wote wakikuacha, Mungu anaweza kukuinulia mtu ambaye atakusogeza hatua fulani. Glory be to God. Kwa hiyo hatuna haja ya kukata tamaa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika miaka yetu hii mitatu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kusema hayo, sasa nafikiri mtakuwa hata mna idea kwamba Potters ni kitu gani. Amen. Na mimi mchungaji wenu niliyosimama hapa, majina yangu naitwa Peter Undole. Na huduma yetu ndugu zangu imesajiliwa kisheria. Serikali inatutambua, tena inatutambua vizuri sana. Hatubahatishi, hatuko hapa kwa bahati mbaya wala ni huduma inayotambulika kisheria. Watu wametuchunguza, wametuona mafundisho yetu, Wakaona kwamba tuko vizuri. Kwenye YouTube watu wanaangalia, na mtandao wetu wa YouTube unaendelea kupanuka kila siku, watu wana subscribe, wanaendelea kunufaika na kile ambacho Mungu anakiachilia kupitia kwenye madhabahu ya Potters. Glory be to God. Basi baada ya kusema hayo, kwaya watakuwa wanajiandaa tunapokwenda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka zetu. Kumbuka sadaka ni nini? Watu wa Mungu, sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Labda wakati tunakwenda kufanya tendo hilo, nitoe nafasi tu ya upendeleo kuwatambulisha mama yangu, wengine nitawatambulisha kule nyuma. Mama yangu na dada yangu, naomba mje hapa kabla ya tendo hili la sadaka, alafu niseme kitu kidogo, alafu tutaendelea kutoa sadaka. Lakini andaa sadaka yako. Kuna sadaka ya kawaida au ya siku leo tunasema ni ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hebu toa kwa namna ya tofauti kwamba Bwana, ndani ya hii miaka mitatu nimepata neno lako hapa, nimetunzwa hapa. Leo sadaka yangu hii ya shukrani naiachilia hapa mbele zako. Lakini kuna sadaka ya ujenzi, ili dude la juu hapa. Ukisikia kwamba unaweza kufanya kitu kwa ajili ya activities zinazoendelea mahali hapa, basi sadaka yako utaiweka hapa, lakini ile nyingine utaiweka hapo chini. Ikunje tu sadaka yako mara moja ili iweze kuingia hapa. Usikunje kunje, itashindwa kupita hapa. Kama ni bahasha ikunje tu mara moja. Karibu hapa, karibu hapa. Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo we, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Basi mimi niseme hivi, ninayo heshima kubwa ya kumtambulisha kwenu mama yangu, kipenzi cha moyo wangu, mama yangu mpendwa aliyepata tabu sana ya kunileta mimi duniani. Nina heshima zote zote kwa ajili yake. Anaitwa Isabella Eliuta, yeye atasema baadaye kidogo. Lakini pia pembeni yangu ninaye, pembeni yake yuko dada yangu ambaye pia sitofautishi sana, naweza nikamuita naye kama mama yangu tu, kwa sababu tuna tofauti kubwa sana mimi na yeye. Maanake kama kunibeba amenibeba, kama kunibadilisha pampers, sijui wakati ule ni nepi, atakuwa alifanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo sina lugha nyingine zaidi ya kumtambua na yeye pia kama mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama ana mambo mengi sana mazuri. Marehemu baba alifariki mwaka jana, mwezi wa 9 nafikiri atakuwa anatimiza mwaka. Lakini yeye na baba wana mambo mazuri sana. Na mimi nataka niongee moja tu kwa utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu. Ni jambo ambalo huenda yeye huwa labda analiona kama la kawaida, lakini mimi huwa linanitoa machozi sana na huwa linanifanya nirudi mbele ya Mungu mara kwa mara. Kabla baba hajafariki, waliniambia siku hiyo, mwanetu, tuna sadaka yetu kwako kama mtumishi wa Mungu. I was almost about shedding tears. Unajua, si rahisi sana watu wa nyumbani mwako kuelewa ile neema ya utumishi Mungu aliyokupa, kiasi kwamba mpaka wao sasa wanafika mahali wanasema hivi, wanasema kwani mama umechoka sana? Basi kaa, amekuheshimu tu, amekupa hiyo, hebu kaa kidogo. Asante sana. Amekuelewa Mama Mbeta, ameona usije mtu mzima. Asante sana Mama Mbeta. Yes. Na mtoto mwenyewe ameona maneno mengi mno. Nikafikiri sana, nikatafakari. Hawakuwa wameniona mimi kama mtoto tu, lakini waliniona mimi kama mtumishi. Wakatoa sadaka kwa mtumishi, sio kama kwa mtoto. Unajua, nikajifikiria sana, nikasema mimi ndio nawapa wazazi wangu hela, kwa nini nipokee? Mama na baba akasema hapana, tumekupa kama mtumishi wa Mungu sadaka. Baba akafariki.
Mama hajakoma kufanya kile kitendo. Nikienda pale nyumbani naambia mwanangu, sikupi kama mwanangu, nakupa kama mtumishi wa Mungu sadaka yangu. Wakati mimi ndio natakiwa nimpe mama. Unajua nilipotafakari, unajua Mungu akazungumza mimi sana, akasema Undole, hupokei sadaka za watu kwa sababu huna hela. Unapokea sadaka za watu kwa sababu mimi nimeweka baraka yangu kwako kwa ajili ya kuwabariki watu wangu. Kwa hiyo pokea hiyo sadaka, mama apate hiyo baraka kwako kama mtumishi, kwa utumishi niliouweka kwako. Unajua wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba sasa nimshonee yule mchungaji suti, mbona nazo nyingi tu. Sio swala mchungaji kuwa nazo. Humpi mchungaji suti kwa sababu anazo. Unampa suti kwa sababu ndiyo njia yako wewe kubarikiwa. Humnunulii mchungaji gari kwa sababu mbona mchungaji ana gari, kwa nini nimuongeze? Mungu anaposema na wewe unafanya hivyo kwa sababu baraka yako iko pale. Mchungaji akitamka kitu ndio wewe unapata. Kwa hiyo humlishi mchungaji kwa sababu yule mchungaji hana shida yule. Yule kwanza sisi ndio anatupaga. Yaani unakosea. Hata kama mimi nakupa, lakini wewe baraka yako Mungu ameiamuru iko mahali hapo. Kwa hiyo ukija kusema mchungaji, na kilo yangu hii ya mchele kama sadaka yangu, nikiachilia unapokea. Lakini ukifikiri kwamba unanipa kwa sababu mimi sina, yani unakosea sana. Hunipi kwa sababu mimi sina, unaleta kwa sababu ya utumishi wa Mungu aliouweka juu yangu. Mama amenifundisha hilo jambo bila yeye kujua. Ananiambia, mwanangu, pokea, hii ni sadaka yangu, peleka, chukua. Na ninapokea, ninambariki, sio kama mama, lakini kama mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Glory be to God. Mama, Bwana akubariki sana. Kwa maneno haya machache, niliona niseme hili kwa sababu linahusiana na sadaka. Linahusiana na sadaka. Nikaona niseme hili na nimtambulishe kwenu rasmi. Basi unaweza Christina ukasema machache alafu baadaye ukampa mama atasema dakika moja tu, muda wetu unaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda sana kama Kristo alivyonipenda mimi. Sina maneno mengi. Ni mara yangu ya pili kufika mahali hapa. Nilifika mara ya kwanza, nikafika tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma. Naona kuna mabadiliko. Niwashukuru watu wa mahali hapa kwa umoja wenu. Basi muendelee kudumu katika umoja na kumtafuta Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama,
Sioni vizuri.
jamani, mama yeye anaweka sikioni.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Asante kwa yote yanayotendeka mahali hapa. Ninashukuru Mungu na kwamba siku ya leo nimefika na niliona kwamba nisije nikafa bila kuona kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hautakufa sasa bado.
Asante sana.
Basi Mungu awabariki. Haya maneno ni maneno mazito, asante sana. Nakumbuka hata mke wangu wakati mwingine ananiona mimi kama mme wake tu, kama mme wake, lakini akibanwa sana, naomba uniombee, ndani yangu Roho Mtakatifu asema, hapo amekutambua kama mtumishi wa Mungu, nenda kamuombee. Ujue kabano. Wakati mwingine yani naona mume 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 mume, akibanwa anakuja, naomba niombee. Kwanza na mimi naringaringa, naomba niombee. Roho Mtakatifu anasema, hapo amekutambua sio kama mume wake, kama mtumishi wa Mungu. Naenda nabandika mkono, anashangaa wakati huo kama ni kichwa kilikuwa kinauma, anapokea uponyaji na nini. Naambia Roho Mtakatifu asante sana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kumtolea Mungu sadaka zako? Sadaka ni nini? Sadaka ni ibada. Amen. Una fungu lako la 10, bahasha ziko pale. Una sadaka yako hiyo. Haya, nikupe dakika moja, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru.